Nchi ambavyo iko salama. Waheshimiwa makamu wenyeviti wa ADC Bara na Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu aliyoko sasa hivi, mmoja tu, mmoja bado hayupo, lakini inshallah atapatikana. Ndugu zangu wana ADC, ndugu zangu waandishi wa habari, tena napenda niwapongeze sana kwa kujitahidi sana kufika katika mkutano wetu. Lakini kwanza niseme tu shukrani zote kama nilivyotangulia kusema, anastahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu. Leo tupo hapa, wenzetu wengine wako vitandani, wengine wako hospitali, wengine wametangulia mbele ya haki. Tunahitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu wengine kwa bahati mbaya hawawezi kukutana kama tunavyokutana hapa. Wako kwenye vita, wako kwenye vurugu, lakini sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee, nchi yetu iko katika amani na usalama na tunaweza kufanya mambo yetu makubwa katika nchi yetu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili, nichukue fursa hii kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa CCM, kwa hatua muhimu alizochukua katika kipindi kifupi cha uongozi wake kufungua milango ambayo yote ya kisiasa kwa kuviwezesha vyama vya siasa kufanya shughuli zake bila bughudha, bila vitisho na bila kubandikizwa kesi. Mheshimiwa Shoka, huna habari, lakini kuna mikutano mingi tu ya ndani imevamiwa sana na vyama vikaogopa sana kuendelea na mikutano ya ndani vingi tu. Leo tuna fursa hiyo. Kuna ma-DC huko walibeba mabango makubwa makubwa ya kuvinyanyasa vyama. Kuna wakuu wa mikoa walifanya hivyo, madasi walifanya hivyo. Kazi ilikuwa kubwa sana huko. Tukaona tutumie busara, hebu tusishughulikie kesi, tushughulikie kufufua chama. Maana saa hizi ningekuwa kazi yetu kubwa ni kwenda mahakamani kuwatoa wenzetu walioko ndani, ni kuonana na viongozi juu ya mashakala mbalimbali tulionayo. Wako baadhi kidogo walipata pata bakora mbili tatu kule Lindi, unakumbuka nafikiri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu sana na tumshukuru sana Rais, kwanza kwa kutembea katika kiapo chake, pili kutembea katika maneno yake kwamba yeye hatojali katika nchi hii nani anatoka wapi, anafanya nini, ili mradi ni Mtanzania, ni mzalendo, atampa nafasi ya kazi ambayo anafikiria anaweza kumsaidia. Sio jambo rahisi hata kidogo. Amechukua juhudi hiyo, amefanya hivyo na ametembea kwa maneno yake, kwa kiapo chake. Na leo tumepata naibu katibu mkuu wetu Queen kwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Haidhuru anasema chama hakikumsaidia, ndio binadamu. Binadamu huwa anatakiwa akumbuke alipokuwa akitembea miguu pepe. Akisahau kutembea miguu pepe ni tatizo. Lakini tusema tumsameheni. Ndio nini? Ndio binadamu. Atajifunza tu kama tulivyojifunza wengine. Na mimi nilipata bahati ya kuwa waziri, lakini nilijua niko wapi? ADC. Haya ni mafunzo tunahitaji kujifunza, na ndio maana tumshukuru sana Rais. Hakujali kabisa kabisa mtu anatoka chama gani nani, sema huyu atanisaidia, amempa nafasi. Ametembea kwenye maneno yake. Haikuwa kazi rahisi. CCM wenzake walikuwa hawamuelewi. Amewafahamisha kwamba hii ni nchi ya Tanzania, hakuna mwenye mkataba au umiliki wa Tanzania isipokuwa Watanzania wenyewe.
Watakaoleta maendeleo ni Watanzania wenyewe. Mzalendo anayetimiza wajibu wake, huyo tumpe nafasi ya kuweza kusaidia taifa letu. Nasema tumpongezeni sana kwa jambo kubwa sana alilofanya. Kwa hiyo tukushukuruni sana kwa kufungua milango ya uwekezaji. Vile vile nchi yetu leo wawekezaji wanamiminika, na maana yake nini? Maana yake sasa rasilimali za nchi zinaanza kuongezeka thamani. Maana hata ukiambua chini ya nyumba yako kuna almasi, kama almasi hiyo haijachimbwa haitofautiani na mchanga ulioko pale. Kwa hiyo unaambua Tanzania tajiri, lakini tajiri yenyewe yuko milimani, tumboni kwako bado kuna nini? Njaa. Wanapokuja wawekezaji wakawekeza, rasilimali zikatoka, kuna mambo matatu manne yapatikana. La kwanza, kuna uhaishaji wa teknolojia, kwamba kuna utaaluma ambao hatukuwa nayo tunaipata. Pili, mtaji unaongezeka, kwa hivyo GDP inapanda. Tatu, ajira inaongezeka. Lakini nne, pato la taifa nalo linakuwa. Haya mambo mama kayafanya katika kipindi kifupi sana. Tanzania tulikuwa tushatoka katika ramani ya dunia kwa kiasi fulani, tunasusiwa susiwa. Mama akajitahidi, rais wetu akatoka akaenda nje, akakuza diplomasia ya uchumi, lakini akaenda mbali zaidi. Kama mliofuatilia Royal Tour, mmefuatilia vizuri nafikiri, manufaa yake ni makubwa sana, pamoja na kwamba watu wengi hawafahamu, wanaona labda mama tu kafanya sherehe. Hapana, kaitangaza Tanzania. Msifikiri watu huko wanaijua Tanzania. Mimi nishasafiri sana. Kuna mtu anakuuliza wewe unatokea wapi? Afrika Mashariki. Afrika Mashariki iko wapi? Iko Kenya. Iko wapi? Haijui. Wanahitaji kuelimishwa hawa watu kwamba huku kuna manufaa, kuna watu, kuna rasilimali, kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini nikupeni faida nyingine ambayo hamjawahi kuisikia. Mwaka 1217 nilisafiri kwenda Maldives. Visiwa Maldives ni visiwa 1300. Vina watu kama 300,000. Uchumi wao mkubwa unategemea mambo mawili: samaki, yani bahari, na utalii. Katika visiwa 1300 kama visiwa 300 ndio vinakaa watu. Visiwa vingine vina watu wawili, vingine vitatu na kadhalika. Lakini wao wameingia katika uchumi wa kati muda mrefu sana. Sasa nikakutana na watalii wawili kutoka Marekani. Wakaniambia tulikuja hapa kama watalii. Tulipofika hapa tukaingia baharini kuogelea, tukakuta species za samaki ambazo hatujawahi kuziona. Mara hii hatukuja kama watalii, tumekuja kama scientists kufanya utafiti, tutakaa miezi mitatu. Unaona ile reaction maana yake kwamba mtu anakuja kama mtalii, akifika hapa anaona rasilimali, akifika hapa anaona fursa ambazo hazipo, anasema siendi tena kama mtalii, naenda sasa ama kufanya utafiti au kuwa mwekezaji. Kwa hiyo usiangalie tu kwamba atakuja watalii kuondoka, hapana. Mfano wa pili, bahati nzuri nilikuwa waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi Zanzibar. Kuna Wataliana wanakuja wanaenda msitu wa Ngezi, wamegundua pale kuna miti fulani haipatikani pahala popote pengine. Bahati mbaya sisi wenyewe tulikuwa hatujui. Kwa hiyo kila mwaka wanakuja kuona namna gani wanaweza kuchukua ile rasilimali pale. Wakatuibia ibia mpaka juzi tukatanabai kumbe wanatuibia rasilimali yetu ya miti. Tumeelewana jamani? Sasa kinachotakiwa kwa Watanzania ni nini? Tujue tulicho nacho, tujue rasilimali zetu tulizonazo. Akija mgeni atazitumiaje na sisi tutazitumiaje, sisi tutafaidikaje? Hiyo ni kazi yetu sisi. Mama yeye kashafungua nini? Milango. Hiyo ni faida moja kubwa ya hiyo Royal Tour ambayo mnaiona kwamba watu sasa wataijua nchi, Lakini watu hao wanataka kuja, watakuja, wataangalia madini gani ipo, yako wapi, yako na nani na kadhalika. Hilo ni jukumu la nani? Letu sisi wenyewe. Lakini katika kipindi hichi kifupi, kwa mara ya kwanza kabisa katika taifa letu tumeshuhudia shule watu wanakwenda na wanapata, kuna vikalio na kuna madarasa. Jambo kubwa sana, kwa sababu usipoelimisha watu hawa wawekezaji utakuja baki na bendera. Niliwahi kumwambia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein, tunashukuru sana unaleta wawekezaji, lakini usipokuza elimu ndani, sisi tutakuja baki na bendera tu, kwa sababu mwekezaji anakuja na rasilimali, anakuja na wataalamu wake, anakuja na fedha yake, wewe mbaki na nini? Bendera. Kwa hiyo msingi mkubwa kabisa wa nchi kupiga hatua ni kusimamia swala zima la elimu. Ilisikitisha sana kuona mara hii kama ndipo wanafunzi 100 Zanzibar ambao walikuwa kwa nyuma wakati wa Shein wakipata scholarship zimefutwa. Nasikitisha sana. Kwa hiyo ADC tunaiambia kabisa serikali, tuna appreciate na tutaendelea kuheshimu, kuwapongeza pale tutakapoona swala la elimu wanalisimamia kwa gharama yoyote. Mwalimu aliposema tusichimbe madini wakati ule kwamba hatujaelimika, hakuwa anakosea. Leo kina Doyo hapo wanaingia kwenye madini kwa sababu wameelimika kiasi fulani. Walikuwa hawajui, wanakaa na kwasi na nini hawajui. Kwa hiyo swala la elimu kwetu sisi ADC ni kufa na kupona. Na ndio maana sisi tunajisifu ADC, serikali zote mbili zinaiba sera zetu. Miaka 10 iliyopita ADC ilisema ADC digital. Hatukusema? Ndio mwitikio wetu. Leo unasikia serikali inasema tutaingia kwenye uchumi wa kidijitali. Uchumi wa buluu kidijitali unatokana na sera za ADC. Mara siku moja nilisikia kiongozi mmoja asema hawana sera. Sera wanachukua kwetu. Na wakati niko ndani ya Baraza la Mapinduzi, Rais Shein anasema hii sera ya uchumi wa buluu tunaiba kutoka kwenu. Wewe si uko ndani ya serikali, tupotelea mbali. Kwa hiyo tunazo sera hizi na zinafuatwa na serikali. Na sisi tukaenda mbali zaidi digital, tukasema tutafika pahala tutakuwa na serikali isiyokuwa na karatasi, isiyotumia karatasi
Na kalamu.
na kalamu, paperless government. Wanafanya Sweden. Nashukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameichukua sera yetu. Bunge sasa halitumii karatasi. Wametoka kutoka bilioni 3 walizokitumia, wameteremka kwenye bilioni 1 na kidogo tu sasa hivi. Baraza la Wawakilishi nao wamejifunza sera za ADC. Kwa hiyo watu waambie watu waliosema fikiri ADC pamoja na uchanga wake ina sera pevu za leo na kesho na kesho kutwa,
Sera tunazo.
na wataalamu tunao. Mheshimiwa Rais amefanya jambo moja kubwa sana. Nakumbuka Rais Kikwete alipokuja bungeni 2000 na ngapi ile 10 na ngapi alikuja 11, alikuja sema habari ya katiba kwanza na mchakato wa katiba 2011 12.
11, 12 alika.
2012.
Hakuwa ameenda kwenye chama chake. Alikuja kwenye hotuba yake kwenye bungeni akaitoa, akasema swala la muungano linanikera sana, mamnini, naomba tuzungumze swala la katiba. Alipata mtikisiko mkubwa sana kwenye chama chake. Juzi Rais Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuhutubia viongozi wa siasa na wanaharakati wa siasa Dodoma, akaenda akahutubia kwenye TCD, lakini akaenda kwenye mkutano mkuu wa chama chake akawaambia, ndugu zangu CCM, tubadilikeni katika swala zima la kuendesha demokrasia na mfumo wa vyama vingi nchini, ndani ya mkutano mkuu wa CCM. Nyinyi mnaona kama jambo dogo kwa sababu si wanasiasa sana, hamjapevuka kama sisi. Sio jambo rahisi.
Na tatizo letu ni wenzetu kwamba kuelewa, je, tuko kwenye mfumo wa vyama vingi au hatuko kwenye mfumo wa vyama vingi? Ndio tatizo tunalo hapa, kwamba aliyoko serikalini anasema mimi ni CCM na endelee na CCM. Hapana, tuko kana mfumo wa vyama vingi. Chama chochote kitakachochukua serikali kiko katika mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi. Aliwafahamisha wenzake. Hiyo ni hatua moja muhimu sana. Sasa wale wanaombeza mama, sisi ADC hatuko pamoja nao hata kidogo. Na nawaomba wana ADC popote mlipo, popote mlipo, kwa uzoefu wangu mimi ambaye nimekaa kwenye serikali, nimekaa kwenye chama vya siasa, mama anafanya mambo makubwa sana na ya kijasiri sana. Tunahitaji kumpa heko kila wakati. Na niwaombe sana ndugu zangu walioko CCM kwamba lazima wabadilike, tuingie kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki. Namshukuru mama ameanzisha kikosi kazi, na kwa bahati nzuri mimi ni mjumbe na ni makamu mwenyekiti wa kikosi kazi. Anasema nataka nione kwa nini Tanzania tusiweze kuingia kwenye uchaguzi ambao baadaye wananchi wataamua nani na nani awe kiongozi wao na nchi iongozwe kwa salama na amani. Kwa nini siwezekana? Anauliza mama. Naomba kikosi kazi washirikisheni watu wote, pateni mawazo ili hatimaye tufike pahala tuamue katika nchi tunaendaje katika swala zima la demokrasia katika nchi yetu, ustawi wa jamii wa nchi yetu na mambo mengine ya aina hiyo. Nasema hilo ni jambo kubwa na nafarajika sana kikao hichi leo. Miongoni mwa ajenda mtazungumza ni mambo 9 yaliyoletwa na kikosi kazi, muyafanyie maamuzi ili chama chetu kipeleke mapendekezo katika mambo haya 9, kipi na kipi si tunafikiri kifanyike. Kwa mfano, kuna swala zima la katiba mpya, tunasemaje ADC?
Tengeneza katiba mpya.
Na
Twende kwenye katiba mpya, tunaunga mkono.
bado mimi sasa natoa hotuba tu, mtachangia, mtasema yenyewe hapa.
Naona umeuliza. Uliza.
Nasema mwenyewe mtachangia, mnataka katiba mpya, hamtaki, ije leo, kesho, kesho kutwa, mtondoko, mtasema hapa ndani. Halafu sisi tumepangiwa tarehe 25 kupeleka mapendekezo yetu kwenye kikosi kazi. Kwa hivyo kazi yetu secretariat hapa itakusanya mawazo hayo mtakayoyatoa, tutaandika vizuri. Kesho kutwa makamu mwenye viti hawa na katibu mkuu watakuja kuwasilisha kule kwenye kikosi kazi saa 6 mpaka saa 7 mchana. Mimi nitakuwa msikilizaji tu, na hata hapa nitajitahidi sana nizibe masikio sisikii, ili muendeshe kikao chenu kwa uhuru kabisa kabisa. Tumeelewana? Huu ni uhuru gani mnataka mpate sasa hivi? Mnashirikishwa katika level hii. Hiyo ndio demokrasia, kwamba kila chama kimepata fursa, vyama vyote 19. Juzi nilikuwa na sahiba zangu pale kwenye kikao, alikuwa Mheshimiwa Jussa, Jenerali Ulimwengu na wengine wengi. Hakuamini kama fursa ile demokrasia iko kweli ndani ya nchi. Mpaka jenerali akasema hivi mtakuwa na nguvu? Kwa sababu tuna nguvu. Kwa nini? Head of state anataka tufanye ile kazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mapendekezo yenu yatachukuliwa, yataangaliwa pamoja na mengine, na hatimaye tutatoka na kitu kimoja kama Watanzania. Mama nia yake ni kujenga Tanzania yenye umoja, watu wanaopendana, wanaoheshimiana, wanaofanya siasa za kistaarabu. Ukishajua malengo hayo, huwezi kupata taabu. Kwa hiyo hilo moja mtalifanya kazi hiyo. Na tumepiga kelele sana juu ya katiba, katiba, au sio hiyo? Sasa tayari mama anasema jamani, subirini kwanza na nini. Leo asema haya, kikosi kazi hicho hapo, pelekeni mapendekezo yenu, tutaona mbele ya safari tunafanya nini.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.